Kale na inanuia kuhamisha utendaji wa kale wa jamii na zile zijazo. Kando na matendo tofauti, pana yale ya kipekee za kijamii kama inavyodhihirishwa katika sherehe za Lamu za kuadhimisha utamaduni na urithi wa miaka 20, huku vijana wakijifurahisha kwa miondoko ya densi ya aina yake. Moses Okech anaarifu zaidi.
Usemi wa utamaduni wetu ndio urithi wetu umeonekana dhahiri katika kaunti ya Lamu kama ishara ya kuonyesha utajiri wa utamaduni. Hapa sherehe za maadhimisho ya miaka 20 ya utamaduni na urithi zimepamba moto, huku vijana wakijumuika kwa wingi, na huu tu ndio mwanzo wa ngoma. Baadaye mchezo wa mashindano ya kipekee wa mlingoti, yani grease pole, ambao hushirikishwa na vijana unapendwa zaidi, kando na mashindano ya punda, mashindano ya kupiga mbizi, uchoraji wa hina na mchezo wa bao. Naam, mchezo huu sio rahisi kama inavyoonekana. Muhammad Rehema aliibuka mshindi kwa mashindano haya, asingeweza kuficha furaha yake, ijapokuwa ni mara yake ya kwanza kushiriki mashindano haya.
Mashindano haya ni mwanzo mimi kushiriki, lakini nilipokuja kwanza nimeangalia venye watu wanavyoenda, nikaangalia zile mistake zenye wanafanya, alafu mimi nikajirekebisha, nikaweka na confidence hapo, mimi nikaenda. Na nimefurahia, kusema ukweli, nimefurahia, sijaamini kwamba nimeshinda.
Na changamoto za mchezo huu ni zipi?
Changamoto ni unajua pressure ya watu wanakuangalia, alafu na hiyo nini inacheleza sana. Kwa hivyo inafaa ujiamini ya kwamba usitake, yani uone kwamba unaweza umia. Sasa ukiogopa kwamba unaweza umia, ndio pale unajiweka off, lakini once umejiweka kwa track utachukua tu.
Challenge ni kwamba miguu huwa inateleza, ukipitia pale unateleza. Sasa katika masharti ya kuchukua kibendera ambao kiko mwisho ya mlingoti, ni lazima usidive, usirukie kibendera, alafu usivunje kibendera.
Kulingana na Muhammad Hassan, msimamizi wa kitengo cha vitu vya kale katika makazi ya kitaifa anayeshughulikia hafla hii, amedokeza kuwa mchezo huu ulikuwa unaandaliwa kwenye hafla za Maulid kabla ya kusimamishwa kwa kipindi cha muda mrefu.
Ni mchezo ambao ni maarufu sana, wajulikana, wapendeza sana na umeattract mashabiki wengi sana hapa. Ni mchezo ambao unapendwa sana na youth.
Kwa upande wake, Luisa Mukala, mtalii kutoka California, amefurahishwa sana na hafla hii.
But my first time in Kenya, and I'm very fortunate today to be in Lamu because we didn't know this cultural festival was going on. So I get to take home great memories.
Hafla ya mwaka huu umevutia zaidi ya wageni 30,000 na iliidhinishwa na katibu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi na magavana 5 wa eneo hilo na idara za serikali ya bodi ya utalii na LAPSSET. Hafla hizi zinatarajiwa kuendelea na kuimarisha utamaduni wa kaunti ya Lamu. Moses Okech, LookUp TV.
Naam, huo ni utamaduni wa kuvutia kutoka kule kaunti ya Lamu. Mtazamaji, tukirejelea